Sema mpaka sasa wanawashikilia watu watano wakati upelelezi ukiendelea.
Tumeshakamata watu watano ambao walihusika kabisa na tumewahoji, wamekiri kwamba walihusika katika kufanya kitendo kibaya cha kumvamia Mheshimiwa Hakimu. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao bado tunaendelea kuwatafuta, ambao wote walikuwa na njama hizo za kumuua Mheshimiwa Hakimu. Lakini katika mahojiano tumewauliza kwa nini walifanya kitendo hicho. Walifanya kitendo hicho kama kulipiza kisasi kwa ujinga wao. Baadhi yao walifanya matukio ya ujambazi miezi ya nyuma, waliteka gari lakini wakakamatwa, wakapelekwa katika mahakama. Mheshimiwa hakimu huyu ndio alikuwa anasikiliza zile kesi na wakafungwa. Sasa hawa majambazi hawa wakaenda kwa nia ya kulipa kisasi, kwenda kumwangamiza hakimu.